Naitwa Johannes John. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye bado unahitaji mahusiano, bado unahitaji ndoa, bado unahitaji kumpata mtu ambaye atakupenda, atakujali, atakuthamini na atafanya kila kitu ili upate maslahi unayohitaji kwenye maisha. Lakini cha bahati mbaya zaidi ni mtu ambaye hujawahi kumpata mtu ambaye yuko serious na ndoto kama ya kwako. Umempenda wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, lakini hakuna hata mmoja alishawahi kuambia, dada, nataka tuanzishe ndoa. Kaka, nataka tuanzishe ndoa. Kimekuwa ni chanzo kikubwa cha kujihukumu, kujilaumu, muda mwingine kujishusha thamani, muda mwingine kujiona ni mtu una udhaifu mkubwa. Kitu ambacho kimekupelekea uanze kujiona kwamba wenda una udhaifu. Lakini leo nataka nikwambie hauna udhaifu, ila kuna mahesabu hujaenda sawa. Ili utake ndoa na upate ndoa ni rahisi sana kuliko kawaida. Watu wengi wamekuwa wakipoteza nguvu. Oh, ndoa nitapataje? Mpenzi nitapataje? Mahusiano nitayapataje? Wanahangaika, wanasumbuka. Lakini leo kanuni ya kwanza kabisa ya kupata ndoa ni kutowaza ndoa, kutofikiria ndoa na kutoishi maisha kwamba bila ndoa mimi siishi. Hicho ni kanuni ya pili. Ya kwanza. Ya pili, kutoanza kuhangaika kutafuta mchumba, kutoanza kuhangaika kupambana kwamba lazima sasa hivi ni muda, nimechelewa, umri unakwenda. Hapana, kiondoe hicho kwenye mawazo yako. Cha tatu, anza kumwamini Mungu. Anza kusema yes, hichi kitu nakupa Mungu. Leta mtu sahihi, awe 1, 2, 3, awe na sifa 1, 2, 3, na mhitaji kuja kuisha mwezi huu, kuisha mwaka huu niwe naye. Nakupa uhakika, Mungu huwezi ukamwomba samaki akakupa nyoka. Mungu huwezi ukamwomba mkate akakupa jiwe. Kile unachomwambia kwa siri Mungu wako, hicho kitu ndio kinakuja. Watu wengi wanahisi kumpata mchumba ambaye yuko serious kwa ndoa, wanatumia nguvu yao wenyewe, ila kuna nguvu ya siri isiyoonekana, lazima ikusupport, ilazimishe, ipressurize yule mtu mpaka aje kwenye maisha yako. Mlango wa mafanikio ni ule usioonekana. Mlango wa kupata chochote unachokihitaji ni ule usioonekana. Mlango unaoonekana utakuwa na vizuizi vingi, utakuwa na vikwazo vingi, hautoweza kupitika. Lakini ule usioonekana unalazimisha, unaamuru na unaleta kile kitu unachokihitaji hapa duniani. Maisha yako unahitaji ndoa, unaumia sana, unateseka sana, unahangaika sana, unajiona umri umekwenda, ni sawa, umepambana, umesumbuka, umemtafuta kila mtu, unajaribu hata kumshawishi, kumlazimisha tuoane, tuoane, lakini wote wamekuwa wakikimbia. Lakini leo mahesabu ni moja tu, usihangaike nao, usisumbuke nao, wala usiwaambie jambo lolote. Wewe kaa kimya, anza kuweka mipaka kwenye maisha yako. Mtu amekuja, sikuruhusu kufanya jambo. Mtu amekuja, unaendelea na maisha yako. Ufocus sana kwa huyo mtu, uhumizi kichwa sana, uhangaiki sana. Ye mwenyewe atapambana, atajua huyu sasa hayuko kwa ajili ya kuchezea, huyu sio type ya watu wa kuchezea, wa kuumiza, yuko serious na mambo yake. Sasa watu wengine wanakosea pale, bana mimi niko serious, unamfuata, unamwambia mimi niko serious bana, niko focused, wewe niambie unanipenda unipendi, tutaoana au ni. Sasa ukiwa ni mtu wa kutoa siri hizo, ina maana utakuta unapoteza thamani, kwa sababu atakuona wewe ni mtu ambaye huna sehemu ya kwenda, bali yeye tu. Na mtu huwa anakasuma tu, unapoonesha ile shauku juu ya kitu tu, yeye atataka afanye tofauti ila kuumiza. Ndio kanuni ya wanadamu. Yaani ndio maana muda mwingine sio kitu ambacho kinatokea consciously, bali kinatokea unconsciously, bila kutegemea, lazima atengeneze mazingira ya kuumiza. Ndio maana kwenye maisha hapa duniani usimpende mtu ila jipende. Usimwamini mtu ila jiamini. Ukifanya hivyo, nataka nikupe uhakika, ndani ya muda mfupi wachumba watapanga foleni. Mtu anayetaka mwanamke mwanaume atapanga foleni na watakuja kwako wewe mwenyewe nikusote. Wewe ya sijaelewa, nenda. Wewe sawa, wewe baki baki hapa kidogo niangalie na huku. Alafu mwisho wa mwisho unapata kitu kilicho bora. Nataka nikupe mahesabu mengine hapa duniani ili umpate mpenzi ambaye hatokuumiza. Hata tafuta mtu ambaye humpendi, yule usiyempenda, yule ambaye unamuona wa kawaida sana, huyo huyo ndo wa kwako, ambaye atakujali, atakuthamini na atakupenda.
Lakini yule ambaye umeumiza kichwa, umechanganyikiwa, umeoza, umehangaika kwake, huyo hakufai kwa sababu atakuumiza, atakukimbia. Kitu unachokipenda sana siku zote huwa kinakimbia. Kitu usichokipenda sana huwa kinavutika kwako. Hiyo ndo kanuni ya kumpata mchumba, mpenzi kirahisi sana hapa duniani. Maisha hapa duniani, usihangaike na vitu, acha vitu vikuhangaikie. Kitu unachohangaika nacho kitakukimbia, kitakuumiza, kitakutesa na kitakufanya ukose thamani. Kitu usichokipenda kitavutika kwako, kitakuletea thamani na kitakufanya uzidi kuinuka na kuwa mtu bora na wa thamani hapa duniani. Maisha hapa duniani, usihangaike, usiteseke kwa ajili ya mapenzi. Acha mapenzi yahangaike kwa ajili yako. Usiteseke na kuhangaika na kusumbuka kwa ajili ya pesa, acha pesa zikutafute. Usihangaike na kuteseka na kuhangaika hapa duniani kwa ajili ya watu muhimu kuja kwenye maisha yako. Tengeneza maisha yako, watakuja na watapanga foleni. Kadri unavyozidi kuinuka, usiishi maisha ya watu, usipende kuwafurahisha watu, ukaishi maisha yako, ukawa na msimamo yako. Nakupa uhakika, hakuna chochote kitakachokukimbia. Kila kitu kitaanza kuona wewe wa thamani. Kila kitu kitaanza kujiuliza, hivi huyu yukoje? Anaishije? Mbona ana maisha haya? Yukoje? Yeye anafanya fanyaje? Wanashindwa kuelewa kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye hueleweki kwao. Ukianza kuwa ni mtu wa kueleweka kwa kila mtu, hautoeleweka. Lakini ukianza kuwa mtu asiyeeleweka, utaeleweka, kwa sababu kila mmoja atahitaji afuatilie, ajue siri. Unafanya nini? Wewe ni mtu gani? Unaishije? Ukiwa ni wa hivyo, utafuatiliwa na utawapata watu wengi kwenye maisha. Nataka nikupe uhakika kwamba wewe mpenzi unayemtafuta yupo, huyu hapa anakuja. Ni muda wako wa kumchukua. Mwanamke unayemtaka huyu hapa, mchukue. Mwanaume unayemtaka huyu hapa, mchukue. Kanuni ya kumchukua ni kuanza kujipenda na kutoumiza kichwa kwa ajili ya wao. Mwanamke anayekuumiza usisumbuke wala usiumize kichwa naye, yeye ataanza kusumbuka. Mwanamke anayekutesa na kuhangaisha, usiumize kichwa kwa ajili yake wala usihangaike na kuanza kufocus na kufuatia kitu anachokuumiza nacho. Anza kuishi maisha yako. Ukianza hivyo, ukimpa uhuru, usimfuatilie, usiumize kichwa juu yake, yeye ataanza kuhangaika, atarudi na atakuwa humble na kunyenyekea kwako. Naitwa Johannes John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.